Marudio ya makala maalum yaliyokujia hapo jana kuhusu wakina mama ama wanawake wawili ambao ni maofisa wanaohudumu katika hifadhi ya Meibae ya kulinda wanyamapori.
Mwanzo wa siku katika hifadhi ya wanyama ya Meibae, kaunti ya Samburu. Ni siku ya soko ambapo shughuli hapa ni za kuuza na kununua. Wanawake wanapata posho kwa mapishi. Wengine wako mstari wa mbele kuhifadhi wanyamapori.
Wanaume
Siku inaanza kwa Antonella Lekumoisa ambaye ni afisa wa mwituni katika hifadhi ya Meibae. Majukumu yake yanajumuisha kushika doria ya usalama, kuwachunga wanyamapori na kunakili data zinazotumika kuweka mikakati ya kutatua na kuzuia mizozo kati ya wanyamapori na binadamu.
Zamani hata mtu mwanamke kuongea mbele ya wanaume ni mbaya, hata kuruhusu, hata kama uko zamani kabisa huwezi pewa uongee, lakini hata wanaweza kukwambia uongee ukikaa chini. Mwanamke hafai kusimama mbele ya wazee.
Mila na tamaduni pamoja na mimba ya mapema zilimsukuma kusahau ndoto zake. Hata hivyo, nafasi ya kazi katika hifadhi ilimpa mwanga.
Nilikuwa napenda tu nikiona maaskari vile wanavaa hiyo uniform yao ni kama inapendeza. Alafu pia nilikuwa napenda kubeba bunduki.
Alikuwa mwanamke wa pili kujiunga na hifadhi ya Meibae mwaka wa 2015. Mwenzake Selina alianza kazi miezi miwili kabla yake. Lililomshangaza zaidi ni mapokezi kutoka kwa maafisa wa kiume.
Penye nilienda first time nilikuwa naogopa pia kukaa ndani ya wanaume. Juu nilikuwa napenda kufuata huyu msichana mwenye ako red room juu nilimkuta yeye akiwa hapo. But vile nimekaa kaa nimewazoea hadi saa hizi hata mimi sijui kukaa na wanawake.
Antonella ana majukumu mengi, lakini kazi anayopenda sana ni ziara za mwituni.
Tunaenda tu patrol mguu na tunarudi jioni. Ama ile siku tunataka kwenda mahali mbali, so inabidi tuende na gari.
Tunampata akiwatafuta ndovu na punda milia aina ya grevi.
Wanapendanga hii area sana.
Japo hawaoni ndovu, kinyesi kinamjulisha walikuwepo eneo hili. Baada ya muda anawaona pundamilia, ananakili waliko, kisha anasogea karibu, ananakili yote anayoona.
And wenyewe recon to stand by.
Selina Lelenguya alikuwa mwanamke wa kwanza kuajiriwa hapa. Ana miaka 26 na ni mama wa watoto watatu. Awali aliazimia kuwa mwalimu.
That is a primary teacher. But so unfortunate, I had a challenge of a school fees.
Hata hivyo, nafasi kwenye hifadhi ilimpa fursa ya kuhudumu katika chumba cha mawasiliano.
I report and communicate with my rangers if there are some emerging issues, if there are some incidences, and afterwards I report back to NRT.
Majukumu ya Antonella na Selina yanaambatana. Antonella humpa Selina ripoti zinazohitaji kushughulikiwa mara moja wakati wa ziara zake msituni.
I communicate with them that elephants are located in certain area, so they should divert alongside or against such point.
Wote wanafurahia kazi yao na maafisa wa kiume wamewakumbatia. Hata hivyo, sio jamii nzima iliyowakubali.
Wengi wanasema wameemployiwa, ni mwanamke atafanya nini and so on.
Naweza enda nipate tu msee mwingine tu mkubwa hapo wa community, village elder tu hapo. Sasa wanaambia tu hao, unajua sasa hata huyu msichana hata akiwa nini akisema kitu mnafaa kusikia.
Changamoto kuu imekuwa kuishawishi jamii wakati ambapo mizozo inayohusu wanyama na binadamu inapoibuka.
Community huwa wanakuja na hasira nyingi sana, wamekasirika sana, wanataka kupiga hata sisi, lakini tunawatuliza tu hadi naambia tu hao poleni.
Mbali na hayo, baadhi ya yale anayoyaona msituni humkosesha usingizi.
Nikapata mama mzee ameuliwa na ndovu. Sasa kuona huyo mama nilisikia vibaya juu hiyo time nikiona mtu kama huyo usiku siwezi lala.
Licha ya hayo, Antonella ananuia kuendelea na kazi hii maishani. Selina ana hatihati kwani anaipenda kazi hii, lakini bado anatamani kufundisha darasani.
Kuhusishwa kwa wanawake kwenye masuala ya uhifadhi wa mazingira na wanyamapori kumeleta taswira tofauti kuhusu wanawake miongoni mwa Wasamburu, nyota zao ziking'aa kiasi cha kwamba wanapata nafasi ya kusikizwa kwenye maamuzi ya kijamii. Ripoti ya hali ya hifadhi 39 zinazosimamiwa na wakfu wa Northern Rangelands inaonyesha kuwa visa vya uwindaji ndovu kwa ajili ya pembe zao vimeshuka kabisa. Usalama pia umeimarika huku asilimia 77 ya mifugo inayoibwa ikirudishwa kwa wenyewe. Hata hivyo, mizozo kati ya wanyamapori na binadamu bado ni changamoto, na shirika hilo linaangazia namna ya kuweka ua za stima katika maeneo ambapo mizozo hiyo hutokea mara kwa mara. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.